2,000 years now.
Kumaanisha ya kwamba wakati wowote kwa muda mrefu sana kabisa, kwa zaidi ya miaka 2000 imekuwa naja hivi karibuni.
And so therefore, the message that comes out of the prophetic timeline of Daniel chapter 9, verses 24, 27,
Hivyo basi ujumbe unaojitokeza kutokana na majira ya kiunabii, kitabu cha Danieli sura ya 9 25 24 hadi 27,
the prophecy and the message that comes from that prophecy
ujumbe na unabii unaojitokeza katika unabii huo
brings us very close to understanding that the Lord says, be ready all the time.
inatuleta kwa ukaribu kabisa kuelewa ya kwamba Bwana anasema iweni tayari kila wakati.
And yet the Lord is saying
Ilhali Bwana anasema
that the church right now is horizontally focused.
ya kwamba sasa hivi kanisa limelenga kidunia.
So in other words, he's saying that we need to prepare to be heavenly focused.
Hivyo kwa maneno mengine anasema ya kwamba tunahitaji kujiandaa ili kwamba tuwe na mlengo wa mbinguni.
The Lord has come out openly right from creation, Genesis chapter 1, 26, 28.
Bwana amejitokeza wazi kabisa moja kwa moja tangia katika uumbaji, kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 28.
God's desire that mankind should be heavenly focused.
Tamanio la Mungu ya kwamba binadamu apate kulenga mbinguni.
And so, beginning verse 26, if you don't mind,
Hivyo basi tukianzia mstari wa 26,
he said, then God said,
anasema ya kwamba kisha Mungu akasema,
let us make mankind in our image,
tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
in our likeness, so that they may rule over the fish of the sea
ili wakatawale juu ya samaki wa baharini
and the birds of the sky,
na ndege wa angani
and over the livestock and all the wild animals,
na juu ya mifugo wote na wanyama wote wa mwituni
and over all the creatures that move along the ground.
na juu ya viumbe vyote watambao juu ya dunia.
So God created mankind in his own image.
Kwa hivyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe,
In the image of God, he created them.
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
Male and female, he created them.
mwanaume na mwanamke aliwaumba.
That means inherently at creation, you are supposed to be a heavenly focused creature because your image and likeness is of God, God and heaven.
Hivyo basi hiyo inamaanisha kwamba moja kwa moja tangia katika uumbaji mwanadamu alipaswa kuwa na mlengo wa mbinguni kwa sababu ameumbwa katika sura na umbo la Mungu.
Genesis 5 verse 3.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3.
Look at this now.
Tazameni hili sasa.
The horizontal focus.
Kulenga chini, kulenga duniani.
And Adam had lived 130 years.
Adamu alipokuwa ameishi miaka 130.
Again, when Adam had lived 130 years, he had a son in his own likeness,
Adamu alipokuwa ameishi miaka 130 alikuwa na mwana aliyekuwa na sura yake mwenyewe, mwenye kufanana naye,
in his own image, and he named him Seth.
akamwita Sethi.
So you can see that after the fall, then mankind became horizontally focused, earthly focused, other than the image and likeness of God. But after the fall, now look, their offspring, the product of mankind is now earthly focused.
Hivyo basi sasa mnaweza kuona wazi kabisa ya kwamba baada ya binadamu kuanguka, mwanadamu akaanza kuwa na mtazamo wa kidunia. Baada ya kuwa na ule mtazamo wa Mungu Baba, sura na umbo la Mungu Baba wakati wa kuumbwa kwake, lakini alipoanguka, hivyo basi sasa akawa na mtazamo wa
And that's why every inclination right now of mankind, even in church, is horizontal, earthly focused.
Na ndio sababu kila mwelekeo wa mwanadamu sasa hivi hata ndani ya kanisa imelenga duniani.
And so Job 14 verse 4, he says the following.
Hivyo basi Ayubu 14 mstari wa 4 anasema yafuatayo.
I'm just trying to run through these scriptures to underscore to you the need for mankind to make a turnaround and become heavenly focused.
Najaribu tu kuwapitisha katika maandiko haya ili kwamba kueleza lile hitaji ya kwa nini mwanadamu anapaswa kugeuka.
He says, who can bring what is pure from the impure?
Anasema ya kwamba je, ni nani awezaye kutoa kitu safi kutoka katika kitu najisi?
He said, no one, none.
Anasema hakuna awezaye.
In other words, kind fell.
Kwa maneno mengine, kama binadamu alianguka,
How can you give birth to a pure thing?
je, anawezaje kuzaa kitu takatifu?
In other words, if mankind right from the Garden of Eden became earthly focused by disobeying God,
Kwa maneno mengine, Ikiwa mwanadamu kutoka katika bustani la Edeni wakati alipoanguka, hivyo basi akafanyika wa mlengo wa dunia kwa kutomtii Mungu,
how then can he become heavenly focused except that the Lord come and turn him around?
je, anawezaje basi kuwa na mlengo wa mbinguni isipokuwa tu Bwana aje na kumgeuza?
2 Corinthians chapter 4 verse 4, he says
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4
the following.
anasema yafuatayo:
2 Corinthians chapter 4, he says the following verse, chapter 4, chapter again, 2 Corinthians 4 verse 4, he says, the God of this age,
dunia hii amepofusha akili za wasioamini
so that they cannot see the light of the gospel
ili wasione nuru ya Injili
that displays the enormous, tremendous glory of Christ,
inayodhihirisha utukufu mkuu kabisa wa Kristo aliye sura ya Mungu.
who is the image of God. And so, when you're earthly focused,
Kwa hivyo wakati ambapo umelenga dunia,
how then can you see the tremendous, blessed, and unfathomable glory of the Christ?
je, ni vipi unaweza kuona utukufu mkuu barikiwa wa ajabu kabisa wa Kristo?
I'm using all these scriptures to lay before you a submission.